Mvutano umeibuka mjini Lodwar katika kaunti hiyo ya Turkana baada ya wanabodaboda kufunga barabara zote wakilalamikia mauaji ya mmoja wao na uporaji wa pikipiki yake na majangili asubuhi ya kuamkia leo. Wanabodaboda hao wamekusanyika kwa maandamano makubwa wakidai haki na hatua za haraka za kiusalama ili kuzuia matukio kama haya siku zijazo. Kwa sasa tunajiunga na mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika aliye mjini Lodwar kutupa taswira kamili. Kitio?
Naam, asante sana mwenzangu. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar. Nyuma yangu ni vijana ambao wa bodaboda wameweza kuandamana asubuhi ya leo ama mchana wa leo kuhakikisha ya kwamba wanalilia haki kutokana na mmoja wao ambaye aliweza kupiga ama kuuliwa na majangili katika mji huu wa Lodwar. Bila shaka wacha tusikie maoni yao jinsi wanavyosema kuhusiana na swala hili.
Majina naitwa Emmanuel Ozike Bey Ramsey. Mimi ndio overall chairman wa bodaboda. Kwanza kabisa ile kitu imefanyika hatujafurahia kama wana bodaboda. Wakati nimeamka asubuhi nikakimbia hospitali. Kufika huko nikapata mmoja wangu wa bodaboda amekatakatwa na panga. So tunaomba serikali kabla hatujachukua hatua waweze kutushikia hiyo wezi na watuletee. Na kama hatatuletea, mimi kama overall chairman wa bodaboda nitatoa uamuzi wangu wa kudili na wale watu tunajua hawa ndio wanaleta ujinga hapa town.
As we are speaking saizi kuna mtu amelala mochari, pikipiki yake iliibiwa na ni mapema saa 2 akakatakatwa kama mnyama. Kitu ambayo tunashangaa ni kwa nini huyu mtu wakati amekatakatwa, wakati amekufa, wale walimpata kama hajakata uhai, amesema kuna watu walimkata ambaye ni ndugu zetu kutoka Daunia. As we are speaking bado kuna mtu ambaye ameshikwa upande, kuna mtu ambaye upande ya Kalotum, huyo mtu alifungiwa kwa miti, alipigwa, pikipiki yake ikaenda. Asubuhi ya leo pikipiki imeibiwa hapa kwa soko ya mbuzi. Bwana OCS hajafanya kitu yote, sisi tumenyamaza tu hapa, tulikaribisha watu nafikiri ni mandugu zetu tunafanya nao kazi, lakini wamekuja kutugeuka.
Hapa kazi yetu tumejiajiri kwa bodaboda, na kuna watu wametoka huko chini kuja kutuhangaisha sisi hapa, na sisi tumesema hakuna shughuli itaendelea hapa bila kabla hatujapata suluhu kutoka kwa hii station yetu, na pia viongozi wetu, governor na MP wetu wa Central hapa, na pia mama ni moja, wajaribu kuintervene kwa hii maneno. Vijana wetu wanaumia usiku na mchana hapa.
Turkana County na tukasikizana tufanye kazi kwa amani. Kila mtu afanye asoli yake. But I'm not happy about the issue that has happened that is growing slowly slowly na inakuja kutu affect internally. Kweli sisi kama Waturkana hatujafurahisha kitendo hicho.
Tunahuzunika sana juu ya wenzetu ambayo wamekuwa ukiuliwa katikati ya hii town. Hii kitendo imekuwa ikiendelea kwa hii Turkana. Tangu hapa hata Viki tulipoteza tena hiyo design. Kainan tulipoteza tena hii design. Sisi kama wakazi wa Turkana, kama vijana town, tumekataa hiyo kitendo, ndio maana tuko mahali hapa siku ya leo. Tunaomba serikali ya Turkana iweze kuchukua usukani mikononi mwao na kufanya uchunguzi na iweze kutuletea hiyo watu. Kama watu tuletee hiyo watu, sisi kama vijana town tutachukua sheria mikononi mwetu. Tutachukua sheria mikononi mwetu na tutahakikisha vile tulishika tena wale wetu wengine wa bunduki hapa. Ni hayo tu.
Bila shaka ni wanabodaboda wameweza kutia hisia zao kuhusiana na swala hili nzima la kuuliwa kwa mmoja wao hapa katika mji wa Lodwar. Kutoka kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV 47.
Asante sana Kitio Mika kwa taarifa hiyo.